Je, Bwana asifiwe.
Amina.
Umewahi kujiuliza sala ya toba tunapoongozwa wakati tunaokoka inatosha? Haitoshi. Toba ni ibada endelevu.
Ndio.
Toba ni maisha ya Kikristo.
Yes.
Huu mwili huu asili yake ni duniani, maana umetoka duniani. Lakini hii roho hii asili yake ni mbinguni, maana imetoka mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo vitu viwili vinashindana.
Yes.
Mwili unavuta, roho inavuta. Wagalatia sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa 6, Biblia inasema Wagalatia 5:16, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Roho na mwili vinapingana siku zote. Kwa hiyo Biblia inasema wala hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa nini? Kuna ushindani kati ya roho na mwili.
Ndio.
Mwili unataka mambo yake, roho inakwambia hapana, hii si tabia ya wana wa Mungu. Hapana, waliookoka hawafanyi hivi.
Ndio. Yes.
Hapana, unaonekana mpole lakini ndani yako wewe ni nyoka. Wanakwambia hapana, unafanya maovu.
Ndio. Yes.
Mwili unakwambia achana na hayo.
Ndio.
Amemwaga mboga, wewe mwaga ugali. Watu wa mwilini. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mtu wa rohoni anapenda roho yake itawaliwe na mwili wake utawaliwe na roho yake. Anajua mwili una tamaa mbaya. Haleluya.
Amina.
Unapotubu dhambi, kwanza unarejesha ushirika wako wewe na Mungu.
Ndio.
Lakini pia unajiandaa kwa safari yako ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Yes.